Ikiwa mtu ameshikiwa bunduki akufuru akakataa, hakuniuliza afaa kukufuru au hafaa, yeye moyo kwa moyo ameamua hataki kukufuru, akauawa, ataingia peponi? Utegemea na yale matendo ya nyuma. Wewe usione tu kuangalia mwisho kufa tu, umefahamu? Maana pengine waweza kuwa wajua, wateni niwaambia kitu kimoja, kuna vijana hawaswali, lakini usijaribu kumtaja mtume kwa makosa mbele yake, wallahi atakumaliza. Jambo likinena, kwani pale wakati kulipokuwa na IPK vijana wengi ni wale wale mitaani wakitoka nini, wakisikia takbiri ile takbiri aiwa yeye hapa ni Uislamu ghair, yani ile Uislamu uko ndani, ingawa yeye si practical Muslim, lakini Uislamu hataki kuona wadharauliwa. Tutamwambia ana uzuri wake na ana makosa yeye, kuswali aswali, lakini wewe ukija mwambie bwana, mimi nataka uvae msalaba, atakwambia sivai. Utavaa uvae? Mwambie sivai. Takuua ua. Na aswali yeye aswali. Leo mwambie bwana twende, mwambie twende ukaswali, takupa biriani, akwambia sitaki. Lakini masala ikiwa ni kunitoa roho ili niwe nsiwe Muislamu, uko tayari. Ila mimi nitakwambia kubali, wasikutoe roho. Kubali tu. Mkufuru Mungu, hayo ni mkufuruia. Nena Mungu watatu 30. Unaja 30. Si imani yako na mwenyewe. Mtume alimwambia Ammar vipi? Wakirudi tena wakikutetesha nguvu, kufuru tena. Manake Ammar bin Yasir walikufurishwa, babake akauawa Yasir, na mamake nani? Sumaya akauawa, na yeye akaadhibiwa. Kitu alikuwa akisikitika, amwambia ya Rasulullah, nasikitika nimekukufuru wewe na nimemkufuru Mungu. Akamwambia wakirudi tena na wewe rudi. Na ndio Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Sio na haja kushindana. Boss, sema Mungu watatu, mwambie mimi 30 nimewaongezea. Hawatoshi, wataka tena waongeze tena 300. Basi usitiwe makofi wala usitiwe nini? Waatie tu. Mwenyezi Mungu atupe imani thabiti, wala asitupe mitihani kwenye dini. Jamanini, hakuna kitu kibaya kama mitihani miwili, mtihani katika dini na mtihani kwenye akili. Allahumma mahma qadaita lana min amrin fahfadh lana ad-dina wal aqla. Mola, ukituhukumia lolote, lakini dini na akili ya Rabbi atuhifadhie. Hakuna mtihani mzito ndugu zangu kama mtihani kwenye dini. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.